من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، Hakika kama tulivyoambizana katika khutba ya Ijumaa ya kuwa biidhnillahi taala tutazungumza ile maudhui ambayo tulizungumza katika khutba ya Ijumaa, na kwa muda huu tutaizungumza kwa upana kidogo kadri Allah atakavyotuwafikisha. Na kwanza Allah atupe nyoyo za kuweza kusikiliza maneno haya, yani kwa ajili yake lillahi. Sisi tunazungumza tuzungumze lillah, wa hizi nasaha kwa anayesikiliza na nasaha kwa anayezungumza awalan. Na Allah baada ya kutufahamisha haki, tumuomba Allah tujalie ni wenye kuifuata, vile vile Allah tuthibitishe juu ya haki. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba fatuba lilghuraba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umeanza Uislamu ghariba, ni kitu kigeni, wa sayaudu ghariba, na kisha Uislamu utarudi, utakuja kuwa ni mgeni. Fatuba lilghuraba, basi tuba ina maana mbili za tafsiri maulama. Tuba kwa maana shajara fil janna, ni mti uko peponi, au tuba ni uzuri na neema janna. Kwa fatuba lilghuraba, basi fadla na uzuri na pepo na mambo ya kheri watayapata wale ghuraba, wale ambao watakuwa wakionekana ni wageni. Na wameandika ulama vitabu mbalimbali kuelezea sifa za ghuraba. Bila shaka ghuraba wanasema ulama ndio ahli sunna wal jamaa. Hasan al-Basri akitoa nasaha kwa ahli sunna na akionyesha kwamba ahli sunna watakuwa ni wachache katika miji, watu wanashikamana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, watakuwa ni wachache na ndio ghuraba, na ndio wageni wataonekana katika mujtama.
Na katika hadithi zimekuja riwaya nyingi, lakini hii ni hadithi fi sahih. Ama riwaya nyingine, wama lilghuraba, aliuliza bwana mtume ni kina nani ghuraba, zimekuja nyingi, lakini zilizosihi katika hizo ni mbili kama walivyosema ulama, ni nuzaatun min alqabail. Ghuraba ni watu wachache katika makabila, nuzaa ni watu wachache sana katika makabila na koo za watu. Na ghuraba imekuja katika riwaya nyingine ni wale watu ambao wao watakuwa ni wenye kushikamana na njia ya kisawasawa, ni watu waliosilihi ule wakati ambao watu wamefisidika. Hao ni ghuraba. Kwa ghuraba ni nuzaatu min alqabail, ni watu wachache walionyofolewa katika makabila. Yani utawala kwa kabila zima au ukoo mzima, kwa maana qabail ingia koo zima, utakuta watu wawili, mmoja ndio watu wa sunna, waliobakia wote ni watu wa bid'a. Kwa hiyo hadhihi taslia, hii ni taslia, ni maliwazo ya watu walioshikamana na sunna, wajue kwamba wao ni watu wachache katika miji na ndio ghuraba. Bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariba fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza mgeni, utarudi Uislamu utakuwa ni mgeni kama katika wakati tuliokuwa nao, lakini fatuba lilghuraba. Kwa hiyo neema na janna na mti katika pepo na mengineo ya kheri watapata wale ghuraba, wataonekana wageni katika miji. Leo ni watu wanaoshikamana na haki. Naam, katika msiba na mtihani mkubwa waliokuwa nao Waislamu sasa hivi ni mtihani wa ujinga katika dini, ni mtihani wa watu kutokuijua dini yao. Watu walipoteza umri kwa kiasi kikubwa katika mambo ya kidunia na watu wakaacha kuisoma dini. Sasa watu wakaubikwa na jambo hili la ujinga na kiza hichi cha ujinga, watu wakaishi katika ujinga mpaka wakaona ujinga ndio elimu. Ujinga umefikia kuwa ndio elimu kwa watu. Sasa ujinga umewafikisha watu sehemu mbalimbali, sehemu za hatari watu wamefika kwa sababu ya ujinga. Hivyo leo sisi tumesema tutazungumzia swala hili, na hii ni nasaha kama tulivyosema kwa nafsi zetu, nasaha kwa watu, na Allah tuwaandikia kabuli ya kusikia maneno wakayafanyia kazi, fabiha wa neema. Na watakaoona kwamba sisi ni watu wakorofi, ni watu kila kitu twapinga, sababu na watu wanasema wale kila kitu wapinga. Alizungumza bwana mmoja huyu shekhi wa wilaya, aambiwa wa BAKWATA, alizungumza kwamba hawa kila kitu wapinga, mpaka watakuja kupinga mpaka hija, kila kitu wapinga. La, sio kwa maana sisi wakorofi kila kitu twapinga, la, hatujapinga swala sisi, hatujapinga funga zilizothibiti kisheria, bali tunachokipinga sisi, na Allah ni shahid, ni mambo ambayo hayamo katika dini. Kwa mambo ambayo hayamo katika dini sisi tunayapinga. Hivyo suala hii na kadhia ya hawa watoto wa Sheikh Sharifu wanaitwa Sheikh Sharifu, vijana ambao wanatengenezwa. Jaribu hizi simu zenu ku switch off, yani ziweze zikasumbua katika kurekodi. Mtu ambaye nini aizime ile arekodi tu bila. Naam, suala la hawa Vijana wanaoitwa Sheikh Sharifu ni suala limeanza miaka mingi, jambo limezuka katika jamii hii, watu wanawatengeneza watoto au vijana wenye umri wa kati na kati, wakawaita majina haya Sheikh Sharifu na kupita nao kwamba wanaomba dua, watu wanatatua matatizo ya watu, watu kadha. Haya mambo hayakuanza leo kama mnavyojua, miaka mingi Sheikh Sharifu wameanza miaka mingi, kina Saidi Joni hao wakapita mijini humo na miji mbalimbali wakizunguka na watu kwa kudai kwamba hawa vijana wana baadhi ya mambo special wako nayo hao, mambo hayo watu wengine hawana, kadha wa kadha, wakizunguka nao katika miji huku na kule, wakipita nao vijana hawa. Vijana hawa kwa uhakika kabisa wanatengenezwa na watu, na huu ni ushuhuda aliutoa kijana ambaye anaitwa Sheikh Sharifu. Kujua Sheikh Sharifu nani, lakini kijana alikuwa akisoma An-Nur, shule ya An-Nur pale Pongwe, ambaye baadaye alikuja Channel 10 na yule mtu ambaye alikuwa akimsomesha akaja akatoa ushuhuda kwamba yeye hana chochote, yani hana mazaya, yani hana tofauti yoyote, kwa maana kuna vitu yuwavijua watu wengine hawajui vitu hivi, ila ana akili, ni neema ya Mola wake, anashukuru. Kwa watu walimtumia wakamuhifadhisha baadhi ya vitu kadha wa kadha, wakatembea naye katika miji nchi mbalimbali, alifika mpaka Namibia. Leo yule kijana nchi alizopelekwa na wale watu, lakini anatoa ushuhuda kwamba watu hawa walinitumia mimi kwa batili, wakala pesa za watu na kukusanya michango katika nchi mbalimbali na maeneo mbalimbali, wakala pesa na mimi wakaniacha bila ya ilmu. Huu ni ushuhuda alitoa kijana akiitwa Sheikh Sharif aliyopita humu. Kuna kipindi zamani Ansari hiyo alikuwa acheza karate katika siku za sikukuu. Jana Sheikh Sharif huyu alikuwa ni maarufu mpaka kwenye makanda tulikuwa wakionyeshwa na nini. Alitoa ushuhuda huu kwa nafsi yake, japokuwa sio kwa maana ushuhuda huu tu ndio unatukinaisha kwamba ndio uongo hawa, la, bali kadhia yenyewe ikitazamwa ni kadhia ya uongo. Kama huyo aliyokuja Pangani leo anaitwa sijui Sheikh Sharifu Sultani sijui nani, anatoka Oman, sijui ni kweli tumesema mtazame mtafute ametoka Oman au Mpemba huyu, kwa sababu azungumza Kiswahili kama watu wa pwani au wa bondeni. Ni Muomani kweli au ndo ataamua ana muujiza ajua lugha fasaha ngapi? Alafu tumuombe kesho azungumze Kiarabu fusha tumsikie, kisha siku inayofuata azungumze Kichina tumsikie, kama atakuwa ana miujiza hiyo. Sasa huyo mkimtazama kama huyo aliyokuja ni mtu mkubwa, Mr. Mola kiosema ni mtu mkubwa tu, mtu mkubwa. Kwa hiyo hawa ni watu wanatengenezwa na kuwapa majina ya Sheikh Sharif. Wana maana katika kuwapa majina haya, lengo ni lafti andhar an-nas, ni kuzigeuza mitazamo ya watu, watu waanze kutazama hawa ni kina nani, ni nani huyu anaitwa Sheikh Sharif. Alafu baadaye wana malengo yao, baadaye wana malengo yao. Leo hawakuchangisha,
Hakuchangisha.
wana malengo yao. Sasa wamepita wengi katika Masheikh Sharif, lakini ukitaka kujua kama hawa ni waongo, na sio maana ni watoto wana elimu ya dini au ni watu wana elimu ya dini au kadha, tafuteni Sheikh Sharifu wote waliopita Tanzania. Kama yuko mmoja mwenye elimu ambaye yuko leo katika nchi hii kasoma, labda ana madrasa afundisha au anaweza kutoa mawaidha ya kisawasawa kwa waidhi watu, mtafuteni kama yupo japo mmoja. Hakuna. Wanaotoa mawaidha nchi hii wajulikana ni watu waliokaa chini wakasoma. Wao hawakusoma, wanachukuliwa na watu wanapewa aya, au kama ni mtu ana kipawa kahifadhi Qur'an, Basi anaongea maudhui kadha wa kadha kwa sauti kali kubwa na kutishia watu. Lakini haya yote kwa sababu tumetangulia kusema, kwa sababu watu wengi wana mtihani wa ujinga wa kutokuijua dini. Kwa sababu watu wana ujinga wa kutokuifahamu dini, wakiyaona mambo kama yale, mtoto anatoa labda mawaidha kuhusu mada ya mauti au mada ya takwa, wanaona da anajua. Lakini sasa tunajua tarehe za maulama wakubwa walihifadhi Qur'ani kabla ya miaka 10. Yani takriban 80% ya maulama wakubwa ukisikia historia zao walihifadhi Qur'ani kabla ya miaka 10. Na mimi namjua kijana nilimuona kwa jicho langu yana kahifadhi Qur'ani, sasa hivi ana miaka 9 na kahifadhi siku nyingi Qur'ani, mtoto mdogo. Kwa hivi ni vitu vya kawaida, mtu anaweza kubali, bali wamehifadhi abiyati za ilmu. Wanakuja wallahi pale katika kursi, Sheikh anawaita watoto, unawakuta wamehifadhi abiyati ilmiya. Sababu ni watoto tu wanashika, wanalelewa mazingira mazuri, mtu anaweza kuhifadhi. Sasa wanatumia watu hao wanakupita na propaganda kama ni mashekhe sharifu na wanaombea watu dua, wana miujiza, na leo wametamka tamko la miujiza. Sasa tunazungumza maudhui hii kwanza kwa kutafuta maana ya shekhe na maana ya sharifu na mengine yatafuatia mbele. Maana ya shekhe katika lugha ya Kiarabu kama tulivyoona, tumetangulia kuona, shekh ni kalima, ni tamko tutlaq ala al-kabir, ni tamko la tamko hili au ni kalima, ni neno la tamkwa kwa yule kabir mkubwa. Ima mtu huyo ni kabiru sinni, mkubwa wa sinni wa umri, au kabir alqadr, mkubwa wa cheo, biilmihi, kwa ilmu aliyokuwa nayo na fadla aliyokuwa nayo katika ilmu na wema aliyokuwa nao katika kutenda khairi na ilmu aliyokuwa nayo, kwa maana ilmu ya muongoza kutenda khairi, huyo mtu anaweza kuitwa shekh. Imekuja kwenye Qur'ani, wa abuna shaykhun kabir, kwa maana ya utu uzima, na imeelezwa katika vitabu vya lugha mtu mzima huyo ni kuanzia miaka 50 kwenda mbele, kabla hajafikia ukongwe harm, ambao hapo ndo anaitwa nini? Anaitwa sheikh. Tukaona kwamba hawa wengi wanaitwa sheikh sharif, inna la sheikh haliwastahiki, kwa sababu kwanza imma hawajafikia umri wa miaka 50, na jambo la pili hawana ilmu hiyo ya dini, wakafikia kupata fadhila ya kuitwa mashekh. Na yaliyofanyika leo na waliozungumza leo, ambao wengine hatujasikiliza lakini tutayapata, lakini wamesema kama huyu anapinga usharifu au apinga huyu tu, mbona wao kuna Sheikh Sharif Abdul Qadir kaka yake Kishki, mbona hawapingi au kwa sababu mwenzao? Huo ni wajibu wenyewe wa kuonyesha ni watu majahi. Hata iwe ni kweli, hiyo ndio dalili yani ya kutupa sisi. Wewe watakiwa uthibitishe huo usharifu. Hilo tamko la sharifu aitwa nani na kwa utaratibu gani, kwa ithbati gani? Thibitisha hivyo, si masala ya kuna kaka yake Kishki wa kadha. Kwa ni ishara yenyewe kuwatazama ni watu hawana fahamu ya dini, lakini kwa sababu jamii watu ni wajinga, wanaona wamezungumza sana, au mmoja akatoka yuko miujiza, kuna mtu mmoja alitenda kadha wakati bwana mtume kadha. Tutasikiliza maneno yao tukiyapata kisawasawa, lakini ni ishara hajui tofauti ya muujiza na karama, au kuthibitisha kwamba watoto hawa na miujiza ni ishara ya kuonyesha hawa fahamu yao ya kujua dini ni duni thamani, kwa sababu hawajui hata tofauti ya muujiza. Muujiza ni wa nani na karama ni ya nani? Muujiza ni hasa kwa manabii alayhi salatu wassalam. Muujiza ni tamko, ni aya, ni mambo, ni khawariqul ada, ni mambo yasiyokuwa ya kawaida ambayo Allah anayapitisha kwa manabii yake, kwa manabii wake, hadi ya kuwa ni challenge kwa umma Usiamini wale manabii. Na anatakiwa nabii adhihirishe ile muujiza, zile ayat alizokuwa na Mola wake, ili kuwafanyia challenge atahaddi, kwamba haya mbona hivi, hayafanyeni kama nyie mwaweza. Yani kuonyesha kwamba yeye ni mtume, atoe vitu ambavyo atawashindisha, atawatopeza ile jamii. Kimfano Suleiman akatoa ngamia naqa katika mlima, ikawa ni muujiza. Kupasuka kwa mwezi kwa bwana mtume sallam ni muujiza. Kutoka hanin aljidh, sauti ya kigogo kile ambacho mtume alikuwa akikipanda. Baadaye bwana mtume akaacha kupanda kigogo, alipotengenezwa mimbar akawa anapanda mimbar. Kigogo kikatasikitika sauti ile hanin, talia kigogo, sababu kimeacha kukanyagwa, kimeacha kukanyagwa na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule ni muujiza, utaona kigogo chatoa sauti ya kulia, ni muujiza. Na mengineyo ambayo aliyafanya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam au mitume wengine, hii ni muujiza. Ama alkaramatu, karama pia ni khawariqul ada, ni mambo yasiyokuwa ya kawaida ambayo Allah anayapitisha kwa baadhi ya watu wema, mawalii, watu wema, na sio kwa sababu ya kuchallenge watu, wala sio kwa sababu ya kudhihirisha kwa watu. Wenyewe wanasema ulama, zile karama yamnufaisha yule aliyopewa na Allah, kuonyesha kwamba yeye ni mtu ana qadr ya iman, ni mtu mwema na atakiwa azidi iman kupitia karama alizokuwa nazo. Lakini sio kwa maana kakuwa karama ajifadhilisha kwa watu, hilo hakuna. Kama hawa walivyosema kwamba yafaa mtu kutangaza, la, maana miujiza ya manabii naam ndio atakiwa itangazwe. Nabii atakiwa atangaze ile muujiza aliyokuwa nao kwa watu ili kuwaonyesha kwamba yeye ni nabii. Ama karama haya ni mambo yasiyokuwa ya kawaida vile vile, lakini haya yanapatikana kwa watu wema wasiokuwa manabii. Yani manabii wao wana muujiza, mawalii wa Allah, Allah wapo katika hao amewapa hizi karama. Na tofauti ya karama na muujiza, muujiza ni hasa kwa nabii miongoni mwa manabii wa Allah au rasul, na karama ni kwa mawalii. Hii ni tofauti. Ndio maana tukasema hawa maskini hawawezi kutofautisha baina hata ya muujiza na karama, ni ishara hawa hawana elimu hasa ya dini sahihi katika mambo yao hata wanayofanya, kwa sababu wanafikia kufanya mambo ambayo atakayosikia yote msomi, najua hawa wajinga. Na vile vile muujiza unaambatana na da'wa ya utume. Yani muujiza, anasema ulama, inaambatana na da'wa ya utume. Ama karama haina madai yoyote. Yani mtu asidai fadla kwa sababu ya karama, asidai manzila kwa sababu ya karama, lakini muujiza inaambatana na yule anayokuwa na muujiza na madai ya utume, ndio Allah anampa muujiza. Hii tofauti ya pili. Tofauti ya tatu, muujiza ni makanu al-ishtihar, yani muujiza unatakiwa udhihirishwe. Ama karama, mwenye karama atakiwa afiche. Karama, mwenye karama ambaye Allah amepitisha baadhi ya khawariq al-ada, hali yako yeye ni wali sio mtume, atakiwa afiche, asidhihirishe kwa watu, asitangaze kwa watu. Na sababu nyingine ziko nyingi ambazo maulama au tofauti nyingine ziko nyingi ambazo maulama wamezitaja, tofauti kati ya muujiza na tofauti kati ya karama. Karama ni kwa nabii na muujiza ni kwa wali. Na huyu wali ni nani?
Karama ni kwa mawalii.
Yani muujiza ni kwa nabii na karama ni kwa wali. Na huyu wali ni nani? Hakuna katika dini kwamba uwalii ni baadhi ya watu, koo fulani na saba fulani.
Hakuna. Uwalii ni jambo lapatikana kwa mtu kujikurubisha kwa Allah kwa imani sahihi na akatenda matendo ya sawa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Fahamuni, zindukeni kwamba mawalii wa Allah hawana hofu wala hawatohuzunika. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale walioamini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mawalii wa Allah si kwa sababu ya koo na saba miji, ni wale waliomwamini Allah na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni mawalii wa Allah. Kwa hiyo atakayepata daraja ya uwalii ambaye Allah ndio anajua kwamba huyu amefikia daraja ya uwalii, huenda Allah, na sio lazima tumesema, huenda Allah akapitisha baadhi ya mambo ambayo si ya kawaida, ambayo tunasema ndio zinaitwa karama. Kwa sharti ya karama mtu awe ni mwema, mtu awe na istiqama katika dini, na haina maana kwamba awe ni maasumu asikosee, la, tunaweza kukosea, lakini mtu ana wema, akikosea atubia. Kwa Allah huenda au Allah anaweza kupitisha kwa mtu huyo baadhi ya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Na haya maelezo katika vitabu vya Ahlul Ilm, mtu huyo hatofaa kutangaza, na haya yako wazi wallahi, yoyote ambaye anataka kurejea arejee katika vitabu vya Ahlul Ilm ambapo wanachuoni wametaja masala haya. Ukenda katika kitabu alichoeleza Ibn Taymiyyah tofauti Al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya shaitan, tofauti baina ya mawalii wa Allah na mawalii wa shaitan. Tunaona ameeleza mawalii wa Allah sifa zao na kadha, na wale mawalii wa shaitani hayo mambo waliyofanya shahwa, utakwenda utasoma utaona namna walivyoeleza maulama mambo haya kwa upana na usahihi. Tamko la pili tumesema ni tamko gani? La sharifu. Sawa, tamko la sharifu. Tamko la sharif ni tamko limetokana na sharaf, yani asharif min asharaf, asharif min asharaf. Sharifu kutokana na sharaf, wa huwa dhu makana, ni mtu mwenye cheo katika jamii yoyote, awe kafir awe ni mu'min, madamu katika jamii anaoishi yeye ana nafasi, ana cheo katika jamii hiyo, huyo ni sharifu. Hii ni katika nini? Hii ni katika lugha. Asharif dhu makana, ni mtu mwenye nafasi, ni mtu mwenye nafasi anaitwa sharifu. Na haya tumeyasema yamekuja katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja baadhi ya mambo ya kijahilia, ni pale alipokuwa akiiba. Idha saraka sharifuhum, akiiba yule mtu mwenye nafasi katika wao, tarakuhu, wanamwacha. Lakini akiiba wadhi'uhum, mtu mnyonge, aqamu alayhi alhadda, walikuwa wanafanyaje? Namsimamishia hadi. Hii si sawa. Bwana Mtume sallam akasema, hata kama mimi nasema lau ataiba Fatima huyu mtoto wa Mtume Muhammad sallam, nitamkata mkono wake. Kwa sharifu ni mtu mwenye nafasi, mwenye cheo katika ile jamii husika. Kwa tumeona neno shekhe natamkwa kwa mtu ambaye ana ukubwa wa umri kuanzia miaka 50 kwenda mbele, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, wa abuna shaykhun kabir, au kwa mtu mwenye ilmu akapata cheo kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo, na ilmu kwa maana ya ilmu, sio kwa maana ujanja ujanja.
Kama tulivyozoea, kuna mazoea kuitana shekh wa wilaya humu, shekh wa kata, shekh wa kitongoji. Haya ni mazoea, lakini tamko lenyewe na maulama wamekataza. Na haya ni maneno ya Ibn al-Uthaymeen alipoulizwa akakataza, haifai kila mtu kuitwa tamko hilo, bali akatakiwa aitwe mtu kwa vigezo vya kisheria, watu wasije wakahurika naye kaona huyu ni shekhe labda ana ilmu kubwa, wakahurika wakarejea kwake, hali ya kuwa kumbe ni mtu jahili. Na tumeona ya kuwa sharifu kwa maana hiyo. Kwa hiyo hawa vijana hawastahiki kuitwa shekhe, na wanaweza wakastahiki au wanaweza wakaitwa sharifu kwa maana hiyo ya kilugha ambayo kila mtu anaweza kuitwa kwa jina hilo. Yani sharifu ni mtu yoyote, hata huko ukienda Iringa kwa watu labda wa Kristo huko, yule mkuu wao yule Kiarabu aitwa sharifu, yani ni mwenye cheo katika jamii, ndio maana ya sharifu kilugha. Sasa kwa nini kuwe na watu wao waitwe masharifu, wengine wasiitwe masharifu? Sasa hawa hawaitwi sharifu kwa maana hiyo ya kilugha, kwa sababu hata kama huyu atoka Oman, hata mufti wao Al-Khalili aitwa Sheikh Al-Sharif Al-Khalili, haitwi hivyo, japokuwa huyo Khalili mufti wa Oman ana cheo kikubwa kwa wao maibadhi na ana elimu kubwa kwa wao maibadhi, lakini haitwi Al-Sheikh Sharif Sultan, sio kama sio mufti Al-Khalili, ataitwa shekhe au mufti wa Oman. Hii sharifu hii kuna istilahi maalumu ya watu walioizua. Kwa hii istilahi sisi ndio tunaosema hii istilahi hatukubaliani nayo, sio hiyo ya kilugha tu, ni mtu yoyote mwenye nafasi kadha la. Na inajuzu hata mtu kuitwa jina Sharifu, ukamzaa mtoto wako kumwita Sharifu, Sharif ibn Mbwana, yajuzu. Ameulizwa maulama, yajuzu, Sharifu ni mtu tu mwenye nafasi. Na wakasema ulama halionyeshi kwamba ni wema kuliko kumwita mtu Saleh, inaonyesha mtu huyo ni mwema zaidi. Sharifu ni mtu mwenye nafasi, aweza kuwa muovu, aweza kuwa nini, aweza kuwa mwema. Lakini wao hawakusudii sharifu kwa maana hiyo. Maana yao sharifu ni mtu ambaye ana nasab ya ahlu baiti Rasulillah, kama ni kweli imethibiti hilo, na kama halikuthibiti wanaita hivyo ili kudanganya watu. Ameulizwa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, je, hivi sasa hivi wanapatikana ahlu baiti Rasulillah? Yani wako ahlu baiti? Ha? Yani ahlu baiti na tafsiri, yani watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wako? Ibn Baz akasema naam, wako, lakini hawa wanathibiti. Yani ili wewe uwe ni kweli ni ahlu baiti, lazima kuna njia za kuthibitisha ahlu baiti wako. Tumeelewana vizuri eh? Kuna njia za kuthibitisha kwamba wewe ni katika nini? Katika hao ahlu baiti, ni katika hao nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa miongoni mwa mambo hayo wameyataja maulama ni kuthibitisha mtu huyo na muarrikhun, watu wa tarikh almawthuqun, kwamba kweli huyu, hawa watu hawa, nyumba hii au koo hii kweli kitarikh hawa ni katika watu wa nyumba ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo la kwanza. Watu wa tarikh, maulama wa Kiislamu mawthuqun, ambao wanaaminiwa ni watu ambao wana uadilifu katika dini, ni wa kweli. Itajwe ile tarehe yake, baba yako ni nani, nani alizaliwa na nani na nani, na watu itajwe ile tarehe kwa wanawachuoni mawthuqun, wathibitishe huyu kweli nyumba hii hawa kweli ni ahlu baiti Rasulillah.
Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo an-nafs al-mu'arrikhin ni nafsi ya mu'arrikhin, an-nafs min al-mu'arrikhin ni nafsi kutoka watu wa tarehe, athiqat anna baita fulan, kwamba nyumba ya fulan ni katika watu wa baiti, ni katika ahlu baiti, yani katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili, alwathiqa alshar'iyya min ba'd alqudat almu'tabarin au alulama athiqat, uje na wathiqa, nyaraka, ushahidi wa kisheria kutoka kwa baadhi ya maulama au makadhi wa miji watakaothibitisha ushahidi huu na wathiqa huu sharia kwamba wewe ni katika ahlu bait, ni katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume. Na jambo la tatu ni wujud albayinati aladila, kupatikana baina ya uadilifu isiyopungua kutoka watu wawili ambao ni watu wa kisawasawa, wathibitishe juu ya hiyo nasabu ya mtu huyu, na itajwe, si kusema tu ndio, itajwe nasabu yake ilikuwaje, kwa sababu wamedai kina Shadhili, wamedai kina Badawi, wamedai kina wale Fatimiyun kule katika nchi ya Masri, wamedai nasabu za Bwana Mtume sallam na hawana nasab, bali maulama kama wale Fatimiyun waliojiita kwamba wao ni nasabu ya Fatima binti Rasulillah, wamefikia maulama wakawatolea tarehe yao kwamba wao ni wamajusi, asili yao ni wamajusi kabisa, lakini walikwenda katika miji wakazua kwamba wao ni katika Ahlul Bait, masharifu, yani wataka huo usharifu wajiite. Sasa mtu kwanza, kama wanavyosema, kiweke kiti alafu ndio ukitie nakshi, sawa? Kiweke kiti au jenga nyumba alafu ndio uanze kupaka rangi. Yani kwanza nyumba ijenge. Sasa mtu kwanza athibitishe ile nasabu yake kweli yeye ni katika ahlu baiti Rasulillah kwa hizi taratibu tulizozitaja za kisheria, na lazima ulete kutoka kwa makadhi au maulama mu'tabarin kuonyesha kwamba wewe kweli nasabu yako ni nasabu ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu wengi wamezua, watu walikuwa wapeana kwenye majahazi wakitoka zao Lamu huko, wakifika hapo milangoni, wewe utakuwa nani? Mimi nitakuwa sharifu fulani. Kwa zile koo al-Ahdali za peana tu, mimi al-Musawa, mie Mahdali, mimi fulani al-Alawi, wewe mimi ni Abdarusi, wewe wapeana tu, yani kila mmoja wapeana, akisha akafika hapa ni sharifu. Tumeona vizuri? La, mambo haya ndivyo. Sasa hawa wanaitwa sharifu imma kwa sababu hiyo wanajiita kwamba wao ni ahlu baiti, na tumesema hayo wameeleza maulama, jambo hilo ni jambo halikuwepo wakati wa Bwana Mtume wala wa masahaba wala wa matabi wala maimamu wema, kwamba wale ambao wana nasabu na Bwana Mtume katika ahlu baiti eti hao ndio walikuwa wakijulikana kwa jina la sharifu. Hakuna ambao wale ni Bani Hashim, Bani Hashim au Bani Muttalib, Bani al-Muttalib ambaye ni kaka yake Hashim, ambao kuna Ali, kuna Ali Ali, kuna Ali Abbas, kuna Ali Jaafar, kuna Ali Uqail, kuna Ali Harith na kuna Ali Abbas, Jaafar, Ali, Harith, Uqail na wengineo, kaka yake huyo Hashim Muttalib. Yani nasabu hizo ambazo maulama wameziainisha katika vitabu za Ahlu Baiti Rasulillah, ukitaja koo yako kisawasawa, ikithibitishwa kwamba wewe ni kweli, je, swali la pili, itafaa kuitwa wewe sharifu? Tunasema halikuja jina hili kwa wema waliotangulia kwamba mtu mwenye nasab ya hao Ahlu Baiti Rasulillah kwamba alikuwa akiitwa sharifu. Hatujasikia Hasan ibn Ali akaitwa sharifu, hatujasikia Hussein ibn Ali akaitwa sharifu. Na huyo Hussein alikuwa na watoto Kuona wakaitwa masharifu. Hatukusikia katika lafzi yoyote katika vitabu au katika hadithi kina Hussein ibn Ali Zainul Abidin walikuwa na lakabu zao zinajulikana Zainul Abidin. Hatukuwa na Asharif Hussein ibn Ali Zainul Abidin, hakuna. Kwa hiyo maulama wakataja tarehe za kuanzishwa neno hili la sharifu katika zama za watu waliotawala katika baadhi ya miji ya Makka ambao walikuwa na nasab za Ahlul Bait, wakaanza kujipa wale watawala majina haya sharifu fulani fulani, na ikenda hasa wanasema maulama imeenea baada ya mashia kutawala katika Misri, ndio hawa dola ya Fatimia wakajiita sasa Alawia, dola hizo Zaidia, wakaanza kujiita majina haya sharifu sharifu. Ikakuwa dhana hii ya kwamba mtu Ahlul Bait Rasulillah ndio pekee atakuwa sharifu, mwingine hata uwe na heshima kiasi gani na cheo katika jamii yako, wewe tamko hili halikuhusu. Kwa tunaona kilugha, yani mtu yoyote aweza kuitwa, lakini haitofaa katika sura ya nini, ya mufakhara, kujifakharisha. Lakini ikaja sasa, hapana, sharifu lazima awe ni nasabu hizi, na bali ikaendelea sura ikafikia sharifu ni hasa kwa kile kizazi cha Husaini na sayyid ni hasa kwa kizazi cha nani, cha Hasan. Kwa Sayyid al-Musawa, Sayyid fulan, Sayyid Badawi, hawa Sayyid ni kizazi cha Hasan, Sharif ni kizazi cha Hussein. Japokuwa wengine hawatofautishi, lakini hii istilahi ilikuwa katika sura hiyo. Hii istilahi hii ni istilahi si ya kisheria, na haya ameeleza Ibn Taymiyyah katika mujalladi wa 35 katika Majmuu al-Fatawa, akieleza inna ta'liqa ash-sharaf fi ad-din, kulifunga utukufu huu sharaf katika dini kwa sababu ya nasab, ay binasabi, hadha hukmu min ahkam al-jahiliya. Hii ni hukumu katika mambo ya kinini, katika mambo ya kijahilia, ni hukumu miongoni mwa hukumu za kijahilia. Sawa? Alladhina ittaba'atuhum alayhi ar-rafidha, wale majahilia ambao wamewafuata katika hilo mashia. Jambo hili ni jambo walikuwa nalo mashia wa ashbahuhum, na wanafanana na mashia. Kwa watu wa tariqa masufi ndio humu tukakuwa tusikia kuna watu masharifu. Kwa sisi tulikuwa tuna mababu zetu humu kina Mwalimu Mbwana. Nani asojua kwa Mwalimu Mbwana ndio alikuwa kadhi wa mji huu? Upanga wamjua? Alikuwa kadhi, hakuwa kadhi? Alikuwa kadhi na ndio shekhe wa mji huu, lakini hakuitwa sharifu. Japokuwa masharifu walikuwa hapo ndio break. Watu wazee wanajua Mwalimu Mbwana anaweza kutungua kwenye mimbar na bakora. Hao masharifu hao ndio walikuwa break, lakini hakuitwa sharifu hata hiyo kiluhu. Kwa sababu gani? Mwalimu Mbwana Mswahili, hana asili ya ahlu baiti. Kwa ahlu baiti, yani usharifu ukawa ni jina limefungwa kwa watu fulani. Hii si sawa, na hili ndio tunalopinga, hili ndio tunalopinga. Hakuna kwamba ahlu baiti wao ndio watambulika kwa jina la sharifu au sayyid. Na sayyid maana yake ni qaidul qaumi wa zaimuhum, ni kiongozi wa watu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale Banu Quraiza, qumu ila sayyidikum, nani? Saad ibn Muadh, simameni kumsalimia na kumpa heshima nani? Yule sayyidikum Saad ibn Muadh. Na hili lakubalika kama anakuja mtu ana nafasi kwenu kusimama kumsalimia, lakini si kwa maana kakaa mmekaa nyote mkasimama. Hii haitofaa. Kuna sura sio muadhara wetu ambazo hizo hazikubaliki. Lakini anakuja mtu kasimama, asalamu alaikum, ulikuwa umekaa, hii jaiz. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi akawaambia qumu ila sayyidikum sayyid. Si kwa sababu Saad ibn Muadh kaitwa hivi kwa sababu yeye ni katika Ahlul Bait, la, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wao, alikuwa ni kiongozi wa Bani Quraiza, anawaongoza. Hii ndio maana ya sayyid. Lakini sasa ikaja tafsiri ya sayyid na sharifu kwamba hawa ni watu wenye nasabu ya nani? Ya hao Ahlul Bait, nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii istilahi hii ni istilahi haitambuliki Kwa masahaba wala matabi wala maimamu ahli sunna qattu. Ni istilahi imetambulika kwa watu, yani marafidha, mashia na watu wa bid'a, watu wa masufi, matarika kadha. Lakini yaweza mtu kuita sharif mwenye fadhila katika ilmu, hilo linajulikana. Ukisoma katika vitabu vya ansab wanataja zile nasabu ambazo zilikuwa zina heshima, zina hadhi, zinatajwa hata kama sio nasabu ya nani, ya Ahlul Bait. Kwa istilahi hii hasa kuwaita masharifu ni watu wa nyumba ya Mtume, hizi sawa. Kwa tumesema ima hawa wanaitwa kwa hali hiyo, jambo ambalo kwa hao kina Saidi Joni, sijui watu wa wapi wale Tabora. Yani hiyo Saidi Joni tukuonyesha kabisa huyu yuko mbali na hao Ahlul Bait. Sasa ule usharifu pale mbele wa nini naye tuwauliza kina watu wa Tabora hao. Au mtu Zanzibar sijui yule Sharifu Yusufu, hii sharifu ni kwa sababu ni Ahlul Bait. Hebu taja nasabu, sababu ya Saidi bin Joni tu tia tushakupiga mkate. Kuna Joni tena huko na kadha wa kadha, wametoka wapi Joni hao katika Ahlul Bait? Majina haya si maana kwa maana nyumba ya Bwana Mtume kwamba hawapo makafiri, tuseme hivyo, lakini jina la Joni hakuna. Na ambaye ni kafir katika nyumba ya Bwana Mtume Ahlul Bait, huyo hana hadhi kama kina Abu Lahab, hawana hadhi kabisa kwetu sisi, wala ya kuwapenda. Sasa tumetakiwa tuwapende Ahlul Bait, hana hadhi, lakini hilo Joni hilo hakuna. Sasa ukiwatazama wengi hawana, lakini sasa kwa nini wameitwa sharifu tu? Kwa sababu ishajulikana sharifu, kinatamkwa sharifu yajulikana ni mtu fulani ana makarama, ana mambo fulani hivi special, kwa huyu ataheshimiwa, atatukuzwa. Na watu ukiwadanganya kwamba ana dua kali watakubali. Ndio maana tu hawaishii shekh, sababu hawa mashekh wako wengi, mpaka shekh wa wilaya yupo humu, shekh wa mkoa wako wengi. Sasa ukitia shekhe tu aje shekhe, hii haitosheleza. Pia na hii sharifu hainogi, pia na hii sharifu, kwa sababu hii dhana ya sharifu watu washaibeba kwamba sharifu bwana ana mambo kadha wa kadha, aweza kukupindisha mdomo. Tulikuwa tena tutakuwa tuambua pale bweni pale palikuwa pana, muona lile kama mlima, lilikuwa jiwe la dondoka. Tasharifu alipoliona akamaka ha likanasa pale pale vomaka tu likanasa. Tuambua humu kulikuwa na Sharifu Kombo, kaburi lake jeneza lake limefanyaje? Limepaa. Yaani kuna habari sasa watu walishadanganywa. Kwa ili uwadanganye watu, taja Sheikh Sharif. Kwa hawa hawastahiki sharifu hiyo waloizua watu kwamba ni Ahlul Bait, kwa sababu tukiwatafuta hasa sidhani ni kama ni katika hizo nasabu za Ahlul Bait. Na wathibitishe kwa uthibitisho wa kisheria, walete warejee wazee wao, twende kwa makadhi kama hizo nchi walizotoka, kwa maulama mauthuqun, zitajwe nasabu zao. Ezo mtu akatafutwa pia akakutwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Nasallallahu salama wal afia. Sasa hilo halipo, na kama lipo mtu athibitishe, na kama ni usharifu, kwa maana sasa aitwa hivyo ili kuwahuri watu. Hii ndio ghishi iliyokatazwa katika dini, kuwadanganya watu na kujiita sharifu ili watu waje wapate dua. Huu ndio uongo. Ikiwa umemuita kwa sababu Ahlul Bait, halifai kwamba wao ndio hasa waite hivyo. Tumeelewana vizuri? Na kwa istilahi hiyo, kwa sababu ndio wanapata nafasi katika dini, yani heshima hiyo tumesema ni katika mambo ya kijahilia, sababu dini hii haifungwi na nasab. Na waona ni kuna watu wanaitwa masharifu, swala misikitini hawahudhurii. Ah, sharifu huyo, sharifu huyo, kulikuwa na masharifu mwenye pombe bwana, sharifu walikuwa wapo sharifu, lakini pia nakapita sehemu, ah, sharifu huyo tuachie. Mimi nina kakaangu, Allah mrehemu, alikwenda huko kakaangu mama mmoja Abdullah bin Abdurrahman, jina limetulia ukiliona na uko mbele kama mwenyewe nasabu aijua, kwa sababu huyo mzee Abdurrahman huo ni mgunya kutoka huko Shela, historia yenyewe wanajua. Kwa hiyo akaenda huko akatangaza sharifu, mimi nahadisiwa na mtu bonde mweza huko sharifu. Kwa hiyo alikuwa yule bwana sasa, ndo kuna mtu kama ni mkweli, Allahu aalam, anadisia alikuta kesi, sababu yeye kuna mtu alijulikana kama sharifu kutoka Pangani, Abdullah bin Abdurrahman sharifu.
Lakini anapiga tembo. Na ndio mzozo wa kufukuzwa na mama yangu. Kwa akaenda akakutwa bwana anywa huko sehemu kijiji kingine, akamwambia yule bwana, hii sio pombe, haya ni maziwa. Sharifu hanywi pombe, wewe utaona pombe lakini haya maziwa, sababu zile game za kisharifu anazo. Ukawa ni mzozo yule bwana, sasa mimi ndo nilouamua. Anahadisia sasa, ndo akawa anambia usiwe kama kaka yako na ukatangaza usharifu bure. Kama ni kweli sawa, lakini hizi ni game. Kwa mtu mwingine aweza akaenda baadhi ya miji ya watu madege asijua manati huko, akajiita Sheikh Al-Sharif, akatunga nasab ibn nani nani, mwisho huko akaitia ile ya Kiarabu Al-Ahdali. Basi kwa tayari umepata watu. Kaonekana mashaallah Sharif al-Muazzam, karibu bwana. Ikifika wakati wa dua sema tafadhali endelea ustadhi. Bwana hujui hata hizo dua. Wewe karibu Sharifu ukifika wakati wa dua, la tafadhali endelea ustadhi, inshallah nimekupa heshima yako. Kazi ya mabweka bana, basi kuzenda. Kila ukaribisha wewe una udhuru. Kwa hiyo hawa kama wanaitwa, na tumeona wengi hawana hizo nasab, na kama wataitwa kwa hizo nasab ni jambo tumesema ni jambo halifai, na kama itakuwa hawana nasab ndio halifai zaidi, kwa sababu watakuwa wamehurisha watu. Watu wakisikia sharifu wanajua hawa ni ahlu baiti, kumbe sio kweli. Naam, hatua hii tumemaliza, ambao tukijaliwa kupata viwanja, sisi msikiti wetu uko mbali, watu wengi hawatusikii, lakini Allah atatupa nusra. Tutakuja na tawthiqat maalum, yani vitabu maalum kuyazungumza mambo haya bayana. Hawa bwana leo amesema tunatupa kiti, sisi hatutaki kiti, sababu sisi hatuwezi kujadiliana na watu majahili. Misingi ya kujadiliana imetajwa, tuweze kujadiliana na watu majahili? La, tufanye hivyo. Na mijadala ya kielimu haifanyi mbele ya watu wajinga. Yaani watu wakina mama huyo umetoka uzomewa pale, la, haifanywi. Tufanye sie mabahau sasa watu na akili timamu. Nyinyi kama mko tayari, na sisi tunatoa, kama mko tayari, semeni mko tayari kukutana na sisi faragha msikitini kiilmu hata kesho asubuhi. Lakini sio aje tu akiti, la, tufanye mambo hayo. Hii sio dini ya mchezo. Sio wajinga kama nyinyi. Lakini kama mko tayari, basi hata kesho alfajiri tukutaneni msikitini wowote, wao wakae pande ule na sisi, na watu wenye maarifa ya kusikiza mambo kielimu, alafu wasikize. Sio watu hawa kisema tuana kitu mara kwa maganda ya chungwa. Hatufanyi hivyo sisi mambo haya. Mambo haya ndivyo. Mambo yanakwenda kwa taratibu sawa sawa. Kwa hiyo tumemaliza kwamba kuitwa shekhe hawa, kuitwa sharifu kwa njia zote ni jambo halifai kwa hawa. Na kama itakuwa ni ule usharifu tu wa heshima, tumesema katika sura ya mufakhara, kujifakharisha kama mtu ana nafasi akajifakharisha, hilo ni jambo halifai. Fakharu bil ahsab, kujifakharisha na koo na kadha, hiyo imekatazwa. Kwa hiyo isiwe katika sura ya kujitangaza, huyu kadha mimi kadha, la. Na ndio maana hata watu wakubwa wakiitwa majina ambao wanastahili kwa elimu zao na fadhila zao wanalikataa, kwa sababu ni katika sura ya mufakhara, kujifakharisha na kujionyesha, hili halifai. Na wao bila shaka sura yao ya kuitwa Sheikh Sharif ni mufakhara, ili watu washtuke wapate kuja katika viwanja, na hilo jambo halifai. Hii sio dini ya Allah, hakuteremsha Allah mambo haya. Jambo la pili, je, mtu asiyokuwa mtume ana muujiza? Jawabu lake hapana. Muujiza hakuna isipokuwa kwa mitume tu. Na walii kama atafikia daraja ya uwalii wa kisheria, mtu ni mu'min, ni taqi, mwenye kutenda matendo mema, anaweza akawa na karama endapo Allah atathibitisha hizo karama kwake. Ni mambo yasiyokuwa ya kawaida. Kwa mfano, mtu anaweza kupita juu ya maji bila ya mtumbwi, au tumeona tumezungumza mchana Khalid ibn Walid alipoingia katika ngome, wakamtaka maadui asitoke mule, hamwachii mpaka anywe sumu, akanywa sumu na hakufa. Hizi ni karama. Ummu Ayman aliyokuwa akitoka Maka kwenda Madina, kiu ikamzidi, kiu ya kisawasawa, hana pa kunywa maji, akasikia sauti juu, yani kama mtikisiko, Kutazama juu ni kidoo cha maji, akanywa maji. Karama kama ya Maryam alipoingia mzee Zakaria anamkuta ana chakula, anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hizi ni karama, ni kwa watu wema waliofikia daraja ya kumcha Allah, ambao hawa sasa hawana masharif, hatuwaoni ile dini yao ya kisawasawa, bali tunaona wana mapete wengine ya kishirikina ya kijini na mambo wanayofanya ni mikhalafa. Kimfano kutoa mtu shetani, sisi tukubali shetani anaweza kupanda naingia kwa mtu. Je, kumtoa hadharani wanawake, kesho mvae suruali mtatolewa mashetani hapa kadha kadha, hili jambo hili limethibiti? Mtume sallam alifanya kwa utaratibu huu. Na je, shetani apanda tu kwa sura gani? Kuna njia ambayo shetani anafanya musaraa, lakini wao musaraa wanafanyisha wale watu kwa kupitia mapete ya kijini. Ni mambo ya kanisani ya kina Kakobe na kina mzee wa upako wamekuja kuyaleta katika dini hii ya Kiislamu. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo karama ni mambo khawariqul ada, zaweza Allah akazipitisha akayapitisha kwa mtu mwema mwenye kumcha Allah, na hatakiwi kujifaharisha kama tulivyoona wala kuonyesha. Kwa hawa zile sio karama pia, hata kama watafanya, bali ni shawadha, ni mambo ya kisihiri ya kiuchawi ndio ambao wanafanya hao. Kwa hiyo mtu atakuwa kawaida atakuwa mtume hana muujiza, na kama atakuwa ni mwema na istiqama, huyo atakuwa anaweza Allah akapitisha nini, yani khawariq alada ambazo ni karama. Na hawa ametaja maulama, la takhtar, usighurike na mtu yoyote, walau tara fi samaa, hata kama atapaa juu ya mbingu, au masha ala albahr, au akawa anapita juu ya bahar, usighurike ukaona kwamba huyo ni walii mpaka atazame istiqama yake katika dini. Sababu wako watu wanatumia uchawi, na haya ameeleza Ibn Taymiyyah, kishapambana nao katika miji. Mtu anapita kwenye moto hivi haungui. Ibn Taymiyyah akamwita akamwambia, twende tukaoge mimi na wewe, alafu tupite mimi na wewe katika moto, nani tumuone hataungua biidhnillahi ta'ala. Lakini alishamjua wana mafuta wapaka. Kwa Ibn Taymiyyah alijua zile game zao, wana mafuta fulani wapaka, anapita kwenye moto haungui, yani moto ule haushiki kwenye zile nguo. Kwa Ibn Taymiyyah akamjua, akamwambia tuoge alafu tupite mimi na wewe lillahi, twende tukaoge sote tupite kwenye moto. Hakuna kaogopa, mda nini mnadanganya watu? Kwa wana sihiri wengine wanatumia tu maarifa akili fulani kuwadanganya watu. Kwa hiyo hakuna muujiza kwa mtu asokuwa mtume. Kwa matamko wanatamka ni matamko yasiokuwa ya kisheria, na ndio yatuonyesha kwamba hawa ni watu wajinga wa kusoma dini. Muujiza hakuna mwanachuoni anasema kuna mtu wa kawaida ambaye ana muujiza. Muujiza anao mitume tu, ni haki ya mitume tu. Ama mtu wa kawaida ambaye ni walii amefika daraja kumcha Allah, na uwalii hauna koo wala hauna rangi, ni mtu kuwa mu'min akawa taqi. Allah anaweza, na sio wote, kwa sababu walikuwa wako masahaba wengine hawakupitishiwa muujiza, hawakupitishiwa nini karama, samahani. Kwa sio wote, na ikifanyika hivyo kwa kweli, ukiona umepata bahati hiyo, basi wewe jua hii ni katika fadhila za Allah, na watakiwa uzidi imani kwa Mola wako, na usije ukatangaza ikawa ni sehemu ya fitna. Na tumeona sisi hao masahaba walikuwa na karama kama ndio wataja, hakuna alotangaza karama zake, bali masahaba walipita juu ya mto bila majahazi, hakuna alotangaza karama zake. Umar ibn al-Khattab alipokuwa yupo katika membar akatoa sauti, sauti ikafika katika mji mwingine kuwaeleza yule kiongozi ajifiche na mlima. Na lile tamko alipolitoa yeye mwenyewe hakujua, kwa sababu huna sababu, hutakallaf, yani hujilazimishi, unajiona tu automatically kuna mambo yanatokea. Akatamka tamko, ya saria alayka aljabal, ya saria, yani kikosi, akamwambia yule qaid alayka aljabal, jilazimisha, yani jifiche kwenye jabal. Tamko hili yeye alipoulizwa hakulijua kama ametamka, ndio karama ile. Na kule ni mbali ambako hata ingelikuwa leo tuna spika huwezi mtu kusikia, na kule akasikia yule qaid sauti ya Umar inamwambia ajizibe, ajizibe katika nini? Katika mlima. Hizi ni karama. Lakini Umar alipoulizwa Hakuna mtu amejifakharisha wakaja mashaallah wewe una kadha, hakuwa na mambo hayo. Kwa hiyo hayo wanayofanya ni mambo ya kibid'a. Tumesema hakuna muujiza kwa mtume, na kama mtu ana karama haifai kutangaza wala ndio kufanya sehemu ya dini akapita huku na huku, kwa sababu hilo halikufanyika na masahaba walikuwa wana karama wengi, na hayo hayakufanyika katika wakati wa Bwana Mtume sallam, wakapita kuwaombea watu dua wenye matatizo ya biashara, bali Mtume mwenyewe sallam ndiye ambaye alikuwa dua zake kwa wingi za kubaliwa, na wala hajapita katika miji, njooni mwenye matatizo, njooni viwanjani nitawaombea. Engelikuwa kufanya hivyo ni sawa, engelifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu ndio kiigizo chetu sisi. Lakini kama tulivyosema, kwa sababu watu hawajui ile misingi ya dini, dini yachukuliwaje, dini ni kitu gani, dini yapimwaje usahihi na kutokuwa sahihi. Watu ni ngoma hiyo humu, watu wenda tu, sio walivyojazana. Kukiwa na mechi kesho kutwa kali ya Blackburn na Torino, wale wale wamekita pale. Kesho je baikoko ya mashoga ya kwenye harusi ndio wao wao. Basi kwenye ngoma ya shetani wale wale wanakwenda pale kwenye ngoma ya shetani nao hao. Kesho kaja sijui nani mheshimiwa nani wa Chadema wakaza kwenye siasa nao hao. Kesho kuna angeninge sijui wapi Radio Pangani afungua hao. Yaani basi ndio watu hawa. Sasa hawana vipimo. Sio kama amekwenda pale kwa sababu ya dini. Yangelikuja helikopta tukapana helikopta imekuja, wote watu mliokwenda kumba kushangaa helikopta. Wengine wamekwenda ni ule ushamba. Wakamuona huyo Sheikh Sharifu kutoka Omani akasemaje basi, lakini sio kwa sababu ya dini. Kwa hiyo watu wanaojua misingi ya dini wanaweza kuyapambanua mambo. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu watu sana, sababu hawawezi kupambanua haki na batil. Kwa inawezekana alosema tu kuna watu walikuwa wapita, kwani yule ana elimu kasoma wapi? Yaani kwa sababu tukusema kwamba mbona kulikuwa na mtu fulani kafanya muujiza, mtu akasema ajua yeye basi kasoma wapi, yani mimi. Sasa kule kutamka tu kuna mtu fulani katika watu wema alifanya muujiza, yenyewe ni ujinga. Kama wajua tuje huu mjinga, sababu muujiza hafanyi isipokuwa nani? Mtume. Ndio tu ushajua huu mjinga. Lakini sasa utajuaje mtu ajua muujiza na karama? Sijui maskini. Unaelewa vizuri eh? Kwa swali letu la pili, hakuna muujiza kwa asokuwa mtume, bali wasokuwa mitume kama ni watu wema wanakuwa wana karama na hawafai kutangaza, wala sio sehemu ya mtu kujifaharisha na fadhila. Swali la tatu nini?
Sasa ushalijibu. Je, inafaa kwa mtu mwenye karama kutangaza?
Naam, yafaje mtu mwenye karama kutangaza? Jambo hilo halifai. Na kutembezwa akaombea watu, hilo halifai. Na sisi kwa sababu hii ni dini, dini ina misingi. Mtu atakasema leta dalili kama halifai, la. Aslu katika masala ya kiibada ni al-tawqifiyya. Al-aslu fil ibada al-hadr, au al-aslu fil ibada at-tawqifiyya illa bid-dalil. Asli katika mambo haya ya dini ya kiibada ni watu kukaa mpaka wapate dalili juu ya jambo. Kwa wewe unaofanya ndio utupe sisi. Hayo unayofanya ni mafunzo ya mtume nani? Mtume Muhammad sallam alifanya hayo, alipita katika miji, wako watoto walikuwa wana akili kama kina Ibn Abbas. Nani atapinga hilo katika hadhara ya Bwana Mtume sallam? Ilipokuja maana idha jaa nasrullahi wal fath, nani anojibu? Mtume sasa kama Ibn Abbas sema, akasema hii sura katika mambo yanayojulisha
Omar.
ni wakati wa Umar. Naam, katika mambo yanayojulisha ni nini? Ni ukaribu wa kufa nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika yani maana yake ilikuwa ina maana hii. Tumeelewana? Tizama yule Qudama ibn Maz'un. Qudama ibn Maz'un sahabi ambaye alikunywa pombe kwa taawili. Kwa taawili aya, akitegemea aya katika sura Maida aya ya 93. Inasemaje?
Laisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ta'imu. Hakuna kwa wale walioamini. Laisa ala alladhina amanu wa amilu salihat junahun fima ta'imu idha ish
Ttaqaw wa amanu, idha mattaqaw wa amanu,
Ushaiona?
ismu dhaki.
Laisa ala alladhina amanu wa amilu salihat junah wa amilu salihat junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu wa amilu salihat thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Hakuna laisa ala alladhina amanu junah, hakuna kwa walaisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junah, hakuna kwa wale walioamini na wakatenda matendo mema dhambi, fima ta'imu, kwa yale waliofanyaje, waliokula au kunywa.
Idha mattaqaw
Idha mattaqaw, pale watakapomcha Allah. Idha mattaqaw wa amanu, pale watakapomcha Allah na wakaamini, wa amilu salihat, na kutenda matendo mema.
thumma ttaqaw.
Thumma ittaqaw wa amanu, kisha wakaamini wakamcha Allah. Thumma ittaqaw wa ahsanu, kisha wakamcha Allah na wakafanya ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Aya hii akaona yeye kwa sababu ni katika watu wema, ni masahaba, kwa labda kule kwa vile walipokula na kunywa akaona yafaa. Kwa alipoletwa, alipomwambia Umar bin al-Khattab maelezo haya, Umar kidogo akaona kama ana hoja, lakini akaulizwa nani? Ibn Abbas. Nani atamjibu huyu? Ibn Abbas akamjibu, akamwambia hiyo ilikuwa ni kabla ya kuteremsha aya ile ya kuharamisha pombe, ilikuwa ni kwa wakati uliopita Allah alizungumza hayo, lakini baada ya kuja aya innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan, hiyo haifai tena. Na kweli huyu bwana hatima yake akafanyishwa hadi ya kunywa pombe. Nachotaka si masala haya Qudama ibn Maz'un, nachotaka ni yule Ibn Abbas. Na amekufa bwana Mtume sallam, Ibn Abbas hajavuka, hajafikia kubaleghe, nasema alikuwa na miaka 13. Lakini je, nani alopita na Ibn Abbas na bwana Mtume sallam alifikia kumuita huyu ndio mwana wa chuoni wa umma huu? Hajakuwa ni mdogo. Lakini hakuna kwamba haya ana elimu kule watombe dua. Na Ibn Abbas ni katika nini? Ahlul Bait pia. Haya hayakufanyika. Kwa huu ni uongo. Haya kutembeza watoto kupita huku na huku ni uongo na ni batil, ni mambo ma anzala Allahu biha min sultan. Na kama wao wana hoja yaliwahi kufanyika, labda vijana wadogo wa kimasahaba waliokuwa ni majinius au wako katika matabi walikuwa majinius, wana akili. Tizama al-Imam Shafi'i alikuwa ni abqari, wanasema katika lugha ya Kiarabu ndio genius. Ilikuwa akitazama karatasi namna hii akisoma hapa mpaka mwisho yote kashahifadhi, ageuza, na ukimuuliza nyuma yote anajua. Nani alipita na Imam Shafi'i, huyu kadha huyu kadha? Hakuna, sababu watu walikuwa kweli wanaijua dini, ni wenye kumcha Allah. Kwa kupungua dini katika nyoyo za watu na ujinga ulioenea kwa watu, ndio watu wakazua mambo haya. Na haya mambo yalitoka huko kwa marafidha, masufi, watu wa tariqa, Yaman, kadha wa kadha, ndio game watu wakaja nazo humu za kuwatengeneza vijana hawa na kuzunguka nao na kula pesa za watu kwa baba. Swali la nne, na ni uharamu wa kula mali za watu kwa baba, yani kuitumia dini kula pesa za watu kwa baba. Jambo hili halifai. Na utaona manabii alayhi salatu wassalam walikuwa na maneno kama Hud, Nuh, wakisema la as'alukum alayhi min ajri in ajriya illa ala rabbil alamin. Wanawaambia watu wao, sisi hatukuombeni ujira. Kwa mtu akawa anapita, jamani, hii kazi ngumu, ndio walikuwa wakifanya kama watu wa Al-Maliki wale, hii kazi ngumu. Kwanza wanakwenda anabishana pale Mkristo na Muislamu, na wengine wale Wakristo pia wanakuja nao. Yani jinsi walivyokuwa hawa wana game hawa watu wakula, wanakuja naye utakuta kila siku ndio huyo, yule fulani, kaa baba umekuja tena, kumbe wamesafiri naye. Unaweza kwenda kwenye media hata kuna Kristo ni time hiyo.
Mwisho hii kazi ngumu, wanakwenda wanambana mpaka wanasikia raha sio raha, wakina mama raha. Alafu ndo anaanza, jamani, kazi hii, kazi hii ngumu, tumeacha kadha, majemedari 10 kina Abubakar wenye 10,000 wanaanza pale kusoma aya na kuwapa watu bishara, pesa zaletwa. Alafu huko Allahumma salli ala Muhammad wanaanza, yani zile pesa zitangizwa kwa nini? Kwa salatu ala nabi, yani batil juu ya batil, mikojo umeweka juu ya uharo, yani ujanja ujanja basi. Allahumma salli. Pale yule mzee mmoja alikuwa pale Fatayo, ndo anazunguka hivi duara kama kumbuka jamani, azunguka kama azunguka, anatoa sauti yake. Sasa tulikuwa tenda alhamdulillah, tulelewa katika mjumba, watu wapenda dini, ukisikia mawaidha wenda kama hao watu wanapokwenda, lakini ndio ujinga, hatujui. Kwa hizi ni njia za batil. Mtu ataanza kutaja jenereta, jamani, jenereta bovu ndio jenereta jipya. Jamani, jenereta hii ni kadha, lanunuliwa. Ukiwa kutadaa tena kama wajua bwana, vipi mbona jenereta pia kule Pangani? Ah, lile bwana tuko ndapi likaingia maji ya chumvi. Na hawa wameyasema, hawa walikuja juzi, hawa sio wageni, wakatangaza muadhara wao na gari ya diwani huyu. Acha hawa walokuja, hawa walishakuja humu mjini, tangaza michango ya majenereta mabovu kadha, watu wakienda kuona tena huko na michango ya jenereta hilo hilo, wakiulizwa alilo wajua ndiharibika, mara lingi ya maji ya chumvi. Ni watu wanakula pesa za watu, na wengine ndio wanaomba shahi. Hii kazi ngumu kama Almalidi, wale ndio walikuwa supavu kweli. Khudh min amwalihim, khudh min amwalihim sadaqatan, inasoma aya tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Inasoma aya ya mtaka mtawala achukue zaka, kusanya zaka, lakini wanaisoma wao kwa sababu washapingwa hii ya muioni. Kasomeni vizuri, yani unaona kama upo katika haki, kumbe jahili. Sio kama watu hawazijui hizo aya. Wewe umefahamu makosa, wewe ulimi wako una vidonda. Idha kana fi fami almar'i mur, endapo katika mdomo wa mtu kuna uchungu, maridh, hadi kuwa mtu huyo ni maridh, yajid bihi murran almaa zulala, ana yani maji, hata maa zulala ni maji matamu, hata ukimpa yaona nini? Anaona chungu, kwa sababu yani umpe juisi, kwa sababu mdomo tayari una maradhi, umekosa appetite, hata ukimpa juisi hiyo na mbaya. Nini maana msemo huu? Manake yani mtu ambaye ana matatizo haelewi, hata ukimpa haki yeye anaona batili tu. Hawa kwa hiyo hawa wakayafanya katika miji Tanga humu kadha kupita. Kwa jambo hili la kuomba watu ujira au malipo au kuomba watu pesa katika dawa, jamani wajua sisi tumesafiri, jamani tumeacha wake zetu, jamani kadha, au kulaghai watu, nueni jenereta, nueni maspika. Hii ni njia ya batili. Na manabii katika sira waliokuwa nayo ili wasikataliwe na watu wao ilikuwa ni kuto kuwaomba watu. Ndio maana wakizungumza mwisho, la as'alukum alayhi min ajri, sikuombeni kwa haya mliyofanya ujira, in ajriya illa ala rabbil alamin, hayakuwa malipo yangu sio kwa Allah. Anauliza bwana Mtume, am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, au wewe waomba watu malipo sasa kwa sababu ya maghram, ya zile gharama unazowapa, ndio wamekuwa muthqalun, wamekuwa na uzito kukubali dawa. Kwa sababu unapoomba watu wanakwenda mpaka hii dini tena kwa dini tena ya kupeana mizigo tu hii. Watu wenyewe au hao unawaita wenye matatizo uombe dua, alafu wewe ndio wapiga turabu laini, lakini kwa mlango mwingine hawajijui. Si mmeitwa leo kama hawa, na hiyo haitotufanya sisi tuone ni watu wa haki. Kama watafanya mihadhara yao salama salimini bila ya kuwachangisha na kuuza dua, basi shukuruni. Ubatili utabakia pale pale, lakini shukuruni. Labda baada ya kuyasikia haya mambo tunayozungumza, labda wasichangishe, lakini malengo yao ni kuchangisha na kuuza dua na kutaja mwenye matatizo. Sheikh Sharifu huyu Atapatikana nyumba fulani kwa mzee fulani, alafu watu wenda
Walisema
wamesema ndio hayo, yani lazima wafikie, atapatikana nyumba fulani kwa mwenye matatizo. Sasa ndio wakina mama hivi hapo, kwa ukifanywa vile lazima utoe
kuna dawa na itauzwa.
na dawa hizo. Kulikuwa wale walikuja Tanga, kuna makombe ya wanawake wenye maradhi ya matumbo, na unajua wakina mama tena na machango na matumbo, ukiwaambia hivyo ndio hivi hivi, mtu akiambiwa limesomwa na Sheikh Sharifu bwana. Kwa hawa ndio mwisho wao kula pesa za watu kwa batili. Kwa hiyo dawa ya kisawasawa, wanafanya dawa kidini, hawaombi watu ujira. Bwana Mtume sallam Allah anamzungumzia, wala yasalukum amwalakum, huyu mtume hakuombeni mali zenu. In yasalkumuha, na kama itakuwa atakuombeni mali zenu, yuhfikum tabkhalu, yuhfikum
ويحفكم
yuhfikum
ويحفكم إن يسألكم أموالكم.
la yasalukum amwalakum in yasalkumuha yuhfikum fatabghalu wa yukhrij adghanakum, kama atakuombeni na kukutilieni, yani akakutieni mkazo mtoe hizo mali zenu, mtafikia kwenye ubakhili. Mwisho hatujua, yani mtafikishwa kwenye ubakhili, alafu wayukhrij adghanakum, mwisho atakwenda kutoa mifundo, mwisho watu watachukia. Yani hatima ya watu kuwaomba mali ni kuwafanya watu wasitoe, ubakhili mwisho, na mwisho wake sasa ile mifundo na chuki ndio watazitoa katika nyoyo. Nini basi kwa kila siku kuombana hii dini basi dini ya vipi basi? Na haya waliyosema kina Ka'b ibn Ashraf wakimtusi bwana mtume, hizi dini tu kuchukua zaka na nini. Na ndio maana wengine walizokuwa imani zao za wasiwasi, baada ya kufa bwana mtume kakutoa zaka pia wafanya hawataki. Si kutompa bwana mtume ameshakufa basi, ambao ni kitu cha wajibu. Sasa hata kukaa kila saa, hebu kuna mbuzi kule, leteni basi, kuna hivi, mwisho watu utafikia kutoa mifundo yao. Kwa hiyo hii dini imejengwa katika misingi madhubuti. Kuwaomba watu pesa, jambo la kuomba ni jambo haramu. Tazama Bwana Mtume sallam aliposema, nani man yatakaffal, ni nani ambaye ataweza, man yatakaffala, ni nani ambaye atanidhamini mimi, alla yasala an-nasa shay'a, kwamba yeye hataomba watu kitu chochote, atakaffal alayhi biljanna au atakaffal lahu aljanna, na mimi nimdhaminie pepo. Thuban akasema ana ya Rasulullah, anasema mimi nikawa siwezi kumuomba mtu kitu chochote, kitu chochote, sina mchuzi, nimekwama, sina cha kukila nini. Bwana Mtume sana aliwalea masahaba katika sura, au Abu Dharr anasimulia walipochukua bai'a ni ya kutokuwaomba watu kitu chochote, mpaka anafika kusema ilikuwa ikidondoka fimbo, mtu kumwambia mwenzie nipe hiyo fimbo, hapo chini hawezi kujua mnyama ashuka achukua fimbo yake. Na mno walivolelewa suala la kuomba. Yule bwana aliyokuja anaomba, Bwana Mtume sallam akamwambia, wewe huna kitu chochote kwako? Mimi ninashuka. Kailete, ikaja ikauza kwa dinari 2. Hii akaambia akafanye haja za nyumbani, hii ikanunue shoka ndio ukate kuni. Akiwalea waache kuomba. Alipouliza Bwana Mtume sallam, ayu al-kasbi atyab, ni chumo gani bora? Bwana Mtume akasema ni lile chuma kutokana na amal, tendo la mkono wa mtu. Sawa, ni chuma kutokana na tendo la mkono wa mtu. Walbai'u al-mabrur wa bai'u al-mabrur, na biashara njema. Haya ni machumo bora. Mtu kawa anakwenda zake baharini, anavua, analima, anatengeneza nyumba, apiga matuta, afanya kaza kwa mkono wake, atafuta chumo lake. Hili ni chumo bora. Au biashara mabrur, sio mambo ya kukaa mtu Sheikh Sharifu huyu kadha mwenye matatizo yake aje pale, au mganga njoo pale na dawa na hii, bali hizi ni hulwa fil kahin, ni tamu anaopata mtu mganga wa kienyeji mpiga ramli, ambao hii kula ni haramu. Tu kazi yako ni mganga, una kibanda chako umekaa, pazia la rangi tatu, Basi watu waje hapo kadha wa kadha, ndio pesa zako hizi, kula ni haramu. Maisha yako, kazi yako ni uganga, wapita huku wapiga ramli. Tafuta kazi za mkono wako, tafuta, fanya biashara. Hizi ni vitu vimebarikiwa. Na hapa hakuna habari zile kwamba hii kazi ya uvuvi hii bana, hii ina laana hii. Na kuna watu ana mtu anakuja ustadhi, hivi mtume alivua kweli sallallahu alaihi wasallam? Naona hawa wana roho mbaya sana wavuvi. La, hii ni kazi ya mkono uvuvi. Kwa katika kazi zilizobarikiwa ni kazi za nini? Za mkono. Ni wenyewe tu labda kama wana matatizo yao, sababu wana ile psychology, akipata leo ajua kesho ndapata tena kilo 15 zile zile. Labda hiyo kama vile watu wa madini, kipata leo akipiga milioni 1.5 ajua ngoma ikiibuka tena ikiingia migodini nikatoka nazo nyingine. Kwa hiyo wanafanya israfu katika kazi za mkono, biashara njema. Haya ni mambo ndio kasbu tayyib, au kama qala alayhi salatu wassalam, katika maneno yote ambayo Mtume aliyozungumza, mengine nimeyataja kwa maana na inajuz, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu zanguni katika imani, suala la kuwaomba watu kwa sababu ya dini, na mtu hataruhusiwa kuomba isipokuwa anapokuwa kweli ana tatizo, atakiwa anaruhusiwa kidini. Anaruhusiwa mtu kuomba kama kweli ana shida. Tuseme kwamba haifai, hii ni fadla, lakini haitofikia kwamba wewe unakufa sasa kwa njaa nini. Ustadhi ulisema haifai kuomba chochote kwa mtu mpaka umepinzwa na ngiri mpaka mtolee njaa. La, Mtume sallam pia tumesoma hadithi, alitoka kwa njaa katafuta, alikuja mgeni wa bwana Mtume hamna kitu, Mtume akaenda nyumbani hamna kitu, akatangaza nani atamkirimu mgeni wa bwana Mtume? Katokea sahabi, naye sahabi ikawa nyumbani chakula kidogo, akawalaza watoto wake njaa, kapoa mgeni. Kwa hiyo hizi hadithi zote za kusanya, si maana kwamba tena mtu ana matatizo hawezi kusema kabisa, kawa anaumwa mpaka maradhi yamemtopea, hana dawa, kusema hawezi kwa sababu kuna hadithi nilisikia kwa ustadhi. La. Kwa hiyo hizi zote zafanya kazi ni katika fadhila, mtu akawa ana qanaa ya nafsi yake, akawa na wara, na hii ndiyo sifa ya watu wema. Watu wema walikuwa na maisha ya shida, lakini walikuwa ni watu wana qanaa, kama alivyosema Bwana Mtume, laisa alghina, si utajiri, ghina al-ard, utajiri wa vitu, walakin alghina ghina an-nafs, au kama qala alayhi salatu wassalam. Lakini utajiri ni utajiri wa nini? Nafsi. Kutosheka nafsi yake. Hawa hawana kutosheka nafsi zao, ni walafi. Hawa ni walafi wa kutaka kula pesa za watu kwa njia za batil. Na madamu leo ilikuwa ni chombeza, washaona namna nguvu ya watu. Kwa kesho atazuka mengine, watu watakwenda kwenye majumba, watauza dua, watafanya kadha, watapiga michango, wataleta kadha, warudishe hela za matangazo wanatoa katika redio Pangani, hela za matangazo ya rangi wanatoa na mapicha yao yale. Na tunaweza hawa tukawafanyia nakdi, kama kuwakosoa nukta nyingi, na biidhnillah huku ni mbali, lakini hivyo hivyo watu wanazungumza, tukipata rekodi zao tunaweza kuwafanyia nakdi biidhnillah, maneno yao kuonyesha ubatili wao. Tuko mbali, lakini rekodi watu wanazo, watapeana, watu watasikiliza. Ni busara kusikiza, watasikiza na wataelewa. Wasiotaka, kwa sababu kuna wengine nani huyo mbwana roho zake. Basi hapo watu wengine wako hivyo, nasallallahu an yahdiyahum, Allah waongoze katika njia sawa. Annasu a'da'u bima jahilu. Kwa mwisho tutahitimisha kwamba mambo haya ndugu zanguni ni mambo ya batili, na kama tulivyosema ndio kipengele chetu cha mwisho, hawakuwahi kufanya masahaba mambo haya, wala matabi'i wala atba'a tabi'ina wala kina Imam Shafi'i wala kina Imam Maliki wala kadha, watu ambao ndio sisi tumeambiwa khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Watu bora ni wale, ni ile karne bora, watu bora ni ile karne alikuwa bwana Mtume sallam, kisha ile karne ya masahaba, kisha wale waliofuatia baada ya masahaba. Hizi ni karne bora ambao sisi kwa kiasi kikubwa dini yetu na utaratibu wetu baada ya kuifahamu Qur'an, kuifahamu Sunna, au baada ya Qur'an na Sunna, ni kupitia ufahamu wa hawa Wema waliotangulia katika dini. Na sisi hatuoni katika mafunzo ya Bwana Mtume wala wema waliotangulia kama walifahamu dini kupitia Bwana Mtume kama haya yanafaa. Wala hakuna mwanawachuoni yoyote wa ahli sunna wal jamaa ulama ar-rabbaniyun alikwenda akajuzisha mambo haya, hakuna. Kwa mambo haya ni batil, ni mambo ya kishiashia, ni mambo ya kisufisufi na watu wa tariqa na khurafati na kutafutia watu hawa vijana hawa majumba wakaombea watu dua na kadha wa kadha. Hayo hayakufanyika hata kwa Bwana Mtume sallam, kwamba ndio ilikuwa kazi yake, anakwenda katika miji ana kijumba anafanya kadha, bali aliwalea masahaba kujiombea nafsi zao. Mafunzo ni mtu ukafundishwa saa bora za kuomba, amka usiku, saa bora katika sijida unaposwali, elekeza matatizo yako, una jambo swali sala ya istikhara. Yote haya tumefundishwa. Wataka kulala usiku mtoto wako, kuna dua umefundishwa. Kwa baada ya kukosa mafunzo ya dini ndio wamekuja watu na njia mbadala ya kutudanganya. Kwa mtu yatakiwa hasa aula ni mtu kuiombea nafsi yake na muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Na inajuzu kumpata mtu mwema aliyodhihiri wema wake kwako, ukamtaka kuombea dua katika jambo lako. Hili jaiz, sio maana kwamba sisi tupinga kila kitu kivolo, la, ni jaiz, lakini si kwa sura hii ikawa ndio anatangazwa huyu dua njooni pale, na ndani ya dua hiyo kuna pesa. La, Mtume hakuwatoza watu pesa kwa dua hata siku moja. Na je, wao waomba bure hizo dua mtazowapata? La, wana pesa wanatoza, na hiyo ni ishara ya bid'a, ni ishara ya kuwa mambo hayo ni uovu, hayakuthibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kama tulivyosema, ni watu pia wasiumize sana nguvu zetu, sio watu sisi tunataka kuwabainishia watu wenye maarifa, watu ambao Allah amwandikia hidayah, Allah atawaongoza. Sisi hatuhitaji wingi wa watu, la, wa qalilu min ibadiya shakur, wachache katika waja ndio ambao wanamshukuru Allah, walakinna akthara an-nas la ya'lamun, watu wengi ndio wasomani ndio wasiojua. Kwa wale wachache watakaofahamu wakawa kweli, basi walillahi alminna, Allah ndio ana fadla na ni neema za Allah, tamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Hata watu wawili watatu kwa ni kweli, خلاص. Na sisi kwanza tumuomba Allah tuongoze sisi nafsi zetu tunaozungumza, nafsi za ahli zetu, na nyinyi mnasikiliza nafsi zenu, nafsi za ahli zenu. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Hili ndio kubwa, na si lazima watu wote waamini au watu wote waafikiane na tunayoyasema. La, sisi madamu tunazungumza haki, basi kazi yetu ni kuzungumza na hidayah, kuongoka kwa watu wakayakubali yale tunazungumza. Hii ni kazi ya nani? Kazi ya Allah. Kwa hatuwezi kuingilia kazi ya nani? Ya Allah. Kazi yetu sisi, wama alaina illa albalaghul mubin. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayk, ewe mtume fikisha yale ulioteremshwa kwa Mola wako. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufikisha. Min Allah ish min Allah ar-risala, ujumbe kutoka kwa Allah. Wa ala ar-rasul ish al-balagh, na kwa bwana mtume ni balagh kuufikisha. Wa alaina ish, wa alaina at-taslim, zetu sisi ni kujisalimisha. Kwa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na qadam yenye kuthibiti katika dini, atujalie Allah tuwe ni watu wenye kuthibiti katika dini yake, tujalie ni katika watu wenye kusikiliza haki na kufuata, na Allah tubainishie batil na tuiepuke. Atumuomba Allah awaongoze watu wa batil kama hawa katika njia sawa, na kama Allah hakuwakadiria hidayah, basi Allah watu hawa awadhihirishe ubatili wao na uongo wao, na Allah asiwape falaha watu hawa, Allah asiwape falaha katika wanayofanya, na tumuomba Allah aithibitishe haki kwa uwezo wake na fadhila zake. Na mimi nakuambieni hakika Inahitaji tuwe na nyoyo madhubuti. Hii hali mlioiona watu kuja kusikiliza wakawa ni watu wa kweli, wamekubali. Baadaye watu hao wakafanya ambao hawaji kwenye darasa, kesho wakaamua Alhamis au Jumanne pana darasa kule Miono, ngoja na mimi niende darasani sasa nikaisome dini yangu. Hawa ni watu bora kuliko huthaia kama wale. Unaelewa vizuri eh? Kuliko huthaia. Sababu Bwana Mtume sallam alipoeleza katika hadithi, tadaa alaikum al-umam, nyumati zitaitana juu yenu kama wanavyoitana walaji katika sahani ya nini, ya chakula. Aliulizwa na Bwana Mtume sallam, aliulizwa na masahaba, amin qillatin bina yawmaidin ya Rasul Allah, ni kwa sababu ya uchache wakati huo? La, sema kata bal antum kathir, bal antum yawmaidin kathirun walakinakum ghutha'u ka ghutha'i as-sayl, lakini mtakuwa ni ghuthaa. Ghuthaa ni ule uchafu unaokaa juu ya maji, povu povu na uchafu. Mtakuwa mko wengi lakini hamna maana yoyote, kwa sababu lile povu halina faida yoyote, lina uchafu, halijui uchafu ule watoka wapi wendapo, wafata maji tu. Kuna haya kazi ya kufuata upepo na mkumbo. Ikipita kesho Tigo promotion, mwanamke akatika, na utaona shazo pia. Ghuthaia. Kwa sisi tunachokitaka, hawa watu waliokuja wakaamua hem, twende tukasikilize, wachache, na wakaamua kabisa kwamba kumbe dini yahitaji kusomwa, tutabakia wajinga. Huu ujinga hautakiwi. Ndio maana sisi tumuomba Allah atuthibitishe dawa yetu, dawa ya ahli sunna, dawa salafia imejikita katika msingi wa taalimi nasi dini, msingi wa kuwafundisha watu dini, watu wasome dini yao. Ni wajibu watu kusoma dini yao, wajue dini yao. Kwa mtu akafanya maamuzi, darasa ni siku gani, akaja darasani akasoma. Hawa watu hawa ni bora kwetu sisi kuliko watu wakawa wengi wasiotaka kusoma dini, wasiokuwa na faida yoyote. Hawa sisi wala hatuwahitaji. Tumuomba Allah afungue nyoyo za watu, wafahamu haki, wafahamu ukweli wa da'wa ya ahli sunna wal jamaa, na ndio dini safi, ndio dini aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu wa kisawasawa usiokuwa na mazebe mazebe ya shirki ya bid'a na uongo. Atamwomba Allah afungue nyoyo za watu wafahamu hii dini, na akishafahamu hii dini ya kisawasawa, Allah awape vile vile nyoyo za kukaa chini akasoma dini hii. Hii ndio italeta mabadiliko katika dini yetu. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, alhuda alilmu nafi wa dini alhaqi alamalu salih liyudhhirahu ala ad-din kulli. Kwa dini itakuwa juu kwa watu kusoma ilmu yenye manufaa na wakafanyia kazi zile ilmu. Hii ndio dini ya Allah itashika hatamu, si kwa sababu ya watu kuwa wengi wamevaa mitandio mabaibui, la, si kwa sababu ya hivyo. Watu wakae chini wasome, kisha watu wafanyie kazi ilmu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam, kama kuna mtu maswali kadha turuhusu kidogo. Naam, kuna mtu labda ana swali.